Wabunge wamekuwa na mtazamo tofauti walipochangia muswada wa kuifanya Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, wengi wakisema hawapingi mchakato huo, lakini wanataka kufahamu utakuwa mji mkuu wa kiuchumi au wa kisiasa. Wabunge wameishauri serikali kuhakikisha Dar es Salaam inabaki kuwa mji mkuu wa kiuchumi, lakini wakisema ni vyema kukawa na mkakati madhubuti wa kuhakikisha Dodoma inakuwa mji mkuu. Tayari bunge limeshaupitisha muswada huo jioni hii, na kinachosubiriwa hivi sasa ni kutiwa saini na Rais Dr. John Magufuli. Temaluge Kasuga ana maelezo zaidi juu ya mjadala ulivyokuwa na mengine yaliyojiri bungeni leo.
Mkutano wa 12 kikao cha kwanza umeanza hapa jijini Dodoma, ambapo mapema asubuhi bunge limeweza kusikiliza kuapishwa kwa mbunge wa Buyungu, huyu ni Injinia Christopher Chiza, na baadaye serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI iliwasilisha mezani mswada wa sheria ya kulitangaza jiji la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi ya mwaka 2018.
Mimi Christopher Kajoro Chiza naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mswada unapendekeza kutungwa kwa sheria ya kulitangaza jiji la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi, yani the Dodoma Capital City Declaration Bill 2018, ili kutambua kisheria kuwa Dodoma ni makao makuu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chimbuko la mswada. Mheshimiwa Spika, chimbuko la hoja ya kutunga sheria hii ni kukosekana kwa sheria inayotambua na kuweka misingi ya uendeshaji wa makao makuu ya nchi.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Serikali za Mitaa pamoja na taarifa ya kambi rasmi ya upinzani bungeni nazo zilisomwa.
Mheshimiwa Spika, kamati ilipendekeza kwamba neno "and" lililokuwepo baada ya maneno mainland Tanzania na kabla ya neno as katika ibara ya kwanza lifutwe kwa sababu halikuwa na maana yoyote katika ibara hiyo. Kufutwa kwa neno hili kumeifanya ibara hiyo isomeke ifuatavyo: This act shall apply in mainland Tanzania as well as Tanzania Zanzibar.
Ukawadia wasaa wa wabunge kuweza kuchangia ama kutoa maoni yao kuhusiana tu na mswada huu ambao upo mezani kwa sasa.
Kwa kweli upitishwaji au uletwaji wa sheria hii ambayo tutaipitisha leo hii utaleta tija kubwa sana katika mji wetu huu wa Dodoma ambao tunaamini kabisa kwa sasa hivi ndio makao makuu ya nchi yetu.
Hakuna mtu anayepinga kuhamia Dodoma. Hakuna mtu anayepinga Dodoma kuwa jiji. Hoja zetu hapa ni utaratibu wa kisheria. Hoja zetu hapa ni mipango ya taifa kupangwa na itekelezwe kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa mipango ya miaka 5 na mwaka mmoja mmoja. Hizo ndio hoja.
Niaba ya serikali, Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI iliwasilisha mezani mswada wa sheria ya kulitangaza jiji la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi ya mwaka 2018, ambapo ikitaka bunge kuidhinisha ama kuipitisha kuwa sheria.